Nakumbuka ugonjwa uliniambia ulizaliwa nao, sio?
Ndiyo.
Tokea uanze kutumia dawa yetu hadi leo, kitu gani unaona katika taswira yako au katika safari ya maisha yako? Nini unaona? Au mabadiliko ya tokea uanze kutumia dawa zetu mpaka leo, kitu gani unakiona? Au imekusaidia kwa kiwango gani, kwa lugha nyingine?
Dawa imesaidia kwa kiwango kikubwa.
Kiwango kikubwa.
Ndiyo.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Kiwango ya damu. Mara mwisho nilipima ilikuwa ni B, lakini sikumbuki, sina uhakika kabisa kama ni B.
Kama ni B. Kadi yako ya kliniki
Kadi yangu ya kliniki iko nyumbani.
iko nyumbani.
Nilipima kipindi naanza shule magrupu ya damu.
Unaanza shule. Ah, okay.
Form one.
Sasa kesho
Ndiyo.
kwenye majira ya saa 9:10
Ndiyo.
pima wingi wa damu. Kama grupu una uhakika nalo, haina haja ya kupima.
Huku sina uhakika nalo sana, maana nilipima muda mrefu sana, sina uhakika kama ni B exact.
Au una uhakika nalo? Basi ni vizuri ukapima ili ukawa na uhakika nalo, ukaniletea na kopi ile kadi yako ya kliniki.
Sawa. Ndiyo. Sawa.
Okay. Dawa yetu umetumia miezi mingapi hadi leo?
Hadi leo miezi miwili, dozi mbili.
Miezi miwili. Kwa dozi mbili. Okay. Sasa nisikilize vizuri.
Ndiyo.
Kwa mujibu wa kipimo hichi, wewe ni negative, sio positive. Kwa mujibu wa hichi kipimo.
Ndiyo.
Sasa ushauri wangu,
Ndiyo.
ndani ya miezi mitatu kutoka leo, jizuie usiwe na mahusiano na mtu yoyote, hata kwa kuvaa kondomu au kuvaa mpira, chochote kile unachokiona.
Ndiyo.
Ushauri wangu, jizuie ndani ya miezi mitatu kutoka leo ambao nimepata negative.
Mitatu.
Hilo la kwanza. La pili, naweza nikakutengenezea dawa kusafisha damu ambayo utakuwa unakunywa asubuhi na jioni tu
Ndiyo.
kwa muda hiyo miezi mitatu.
Mitatu.
Sasa mwezi wa tatu ndio tutakutana mimi na wewe kwa kuagana, tutaagana kwa kupima. Ikipatikana negative, basi mimi na wewe tena mkataba wetu utakuwa umeishia hapo.
Imeishia.
Hayo ndio kwangu na ndio ushauri wangu. Kwa hiyo kipige picha waweke kwenye faili lako, alafu utaratibu huo mwingine uanze.